Ebana, Haji Manara ameposti klipu ya video akimuish wife wake Rubyna happy anniversary, ambako wametimiza mwaka mmoja tangu walipoingia kwenye ndoa. Sasa wananzengo, si tunajua wabongo bwana, tena kinasie wananzengo wenzangu, mimi nitadondoka na comments za wananzengo, tutadondoka nazo hapa niwasomee, lakini kwanza naanza na ujumbe wa Haji Manara kwa mke wake, kwa wife material Rubyna, mwanamke ambaye amemvumilia Haji Manara kwa madhaifu yake mengi tu ambayo yeye anayo, naye Haji Manara yamkini kamvumilia Rubyna kwa madhaifu yake. Though kuna wananzengo huko wamekuja comment wakisema wapi bwana, angemvumilia angemuoa Rushaina. Ndio hivyo, Rushaina akampiga na kitu kizito. Mwanamke hataki utani yule Rushaina. Amesema happy anniversary my lovely wife, yani heri ya kumbukumbu ya ndoa yetu ya mwaka mmoja. Finally tumemaliza mwaka uliojaa misukosuko na raha, mwaka mtamu na mchungu. Kumbe kweli mwaka mtamu na mchungu, yes. Mwaka wenye heri nyingi na baraka za kutosha. Asante kwa Ghalib Bugatti, mtoto wao wa kwanza. Hii ndiyo heshima kuu ulionipa, na nikuombee uhai mrefu na uzima wa afya, na nakuahidi kuendelea kukupenda inshallah. Akavimoji vya makopa vinne. Sasa tunakuja na comments za kutosha. Kwanza kabisa akaja Millard Ayo akasema all the best kwenye unganiko lenu my brother. Naye Haji Manara akamwambia my young brother thanks a lot. Akaja Maimartha akacomment naye vimoji vya makopa vinne. Akaja Petit Man wa kuacha akacomment akasema all the best, nafuata nyayo zako bro. Akaja akamwambia thanks brother. Rubyna sasa mke mwenyewe akasema amen inshallah kwa sote, habi nakupenda zaidi hani, we mwenyewe wajua. Basi watu wakaja chini ya ile comment ya Ruby wakacomment vimoji vya moto, wakacomment sana. Wengine wakaja akasema namkubali sana shemeji, kuvumilia mpiga ndumu ni shida hasa. Unaona? Sasa akaja mtu akacomment akasema ndumu ni nini? By the way Haji Manara ndo akacomment hapa akamwambia ndumu ni nini, au ndio majuisi na midikodiko, akamuuliza. Watu wengine wakaja wakaweka vimoji vya kucheka, wengine wakaja wakasema beauty beauty, mwingine akaja akasema na chachando, mwingine akasema hata sijui nacheka nini. Huyu ni mmoja kati ya mtu ambaye naye alicomment vimoji vya kucheka. Wengine wakaja akasema unajifanya hujui wakati unamiliki kiko, Jumapili ndo utaelewa mtoki kwa baleke Jumatatu za chapchap. By the way, wengine wakaja wakaanza kucomment sana kuhusiana na mpira na vitu vingine kama vile. Mwingine akaja akasema ndo huyu huyu ambaye Mange alisema ulimdunda baada ya kujifungua, mbona ana furaha sana kama hapigwagi? Haji Manara akamjibu akamwambia endeleeni kupigwa visenti vyenu. Sasa watu wakaja wakacomment kwa chini akasema kweli tunapigwa aisee, umaskini huu. Akavimoji vya kucheka. Mwingine akasema sio kila jambo lazima ucomment, kama hujui mambo mengine yakupite. Mwingine akaja akasema hata wewe ungeacha likupite, kuna mtu kakuleta huku. Mwingine akaja akasema sijaingia kwenye akaunti yako, nipo kwenye akaunti ya Bugatti. Watu wakaanza kuchambana wenyewe by the way katika ile comment. Sasa mwingine akasema msiwe mnawataji watu. Mwingine akasema naweka mchore tattoo ulipe fadhila za usaliti wa waziwazi uliofanya. Akaja akacomment akamjibu Haji Manara, akamjibu huyu bidada akasema kwetu haramu kuchora tattoo, so ingekuta sio haramu Haji Manara angemchora tattoo. Hiyo ndio maana halisi ya hiyo comment ambayo alijibu kwa huyu dada. Mwingine akasema mimi ni dada bwana, sio kaka. Mwingine akasema hakuona vizuri. Mwingine akaja akacomment akasema basi hapo anateseka kinoma noma toka amkose Rushaina. Mwingine akaja akacomment akasema hongera kaka, hongera na shemeji, akamtagi Ruby akasema Mwenyezi Mungu awalinde wakati wote. Mwingine akasema siku hizi hata ajibu comment Rubyna, sijui kwa nini. Mwingine akaja akasema Haji Manara I say mimi mwenyewe nahitaji mtu wa kunioa, kama vipi unioe? Mwingine akaja akasema alafu kuna lijitu linakuja kusema Bugatti ana roho mbaya, ananyanyasa wake zake. Wengine wameshindwa kuvumilia wameondoka, huyu aliyebaki anavumilia mtoto wake bado mdogo. Nyambafu kabisa, wacheni watu waishi maisha yao. Hakuna neno uvumilivu kupigwa na kunyanyaswa, ni wivu tu. Hongereni Bugatti na Mrs. Bugatti, Mungu aendelee kuwalinda na majangili wenye usda na mapenzi yenu. Watu by the way wamecomment sana, wengi wakiashiria kwamba kama kweli Ruby huwa anapigwa na anapitia manyanyaso, kwa nini anaonekana mwenye furaha?
Hilo ni swali la kwanza ambalo limetoka kwa mafans. Lakini pia mafans mbalimbali wanaoji na wanazungumza na wanasema pia vitu vingi. Yeye Ruby alikuja kwenye Instagram page yake akapakia picha, alafu akaandika haya hapa ambayo nakusogezea. Akasema everything was like a dark sky until you. Yaani kwamba kila kitu kilikuwa ni kama wingu jeusi. Unaona eh? Lakini wewe ukawa mwanga, my brightest star, ukawa nyota ya mwanga. Ukaja. We have had our ups and downs. Tumekuwa na kuanguka na kunyanyuka, yani zile kupishana pishana nini, maugomvi. Akasema lakini moyo wangu, akasema but my heart always knew we had make it this far, happy anniversary. Akasema lakini moyo wangu umejua kabisa kwamba tumetoka mbali sana. Akasema happy anniversary, yani heri ya kumbukizi ya siku ya mwaka mmoja ya ndoa yetu. Afu akamtagia Haji Manara. Wakaja watu wakacomment we. Kwanza akaja Aunty Ezekiel akasema happy anniversary my family, nawapenda. Na akasema tunakupenda zaidi mwenyewe wajua wi. Watu wakaja wakacomment, akasema pamoja sana shemlangu. Mwingine akasema hongereni sana, Mungu aendelee kuwasimamia. Mwingine akasema mdumu mzeeke wote. Mwingine akasema Mange akiona hivi anajaa taifa gesi bala. Mwingine akasema kila mke ni mwanamke ila si kila mwanamke ni mke. Unaona eh? Yes, kwamba kila mke ni mwanamke lakini si kila mwanamke ni mke. Tofauti hiyo. Akasema hii kaposti Manara, yani kwamba kila mke ni mwanamke, yani kwamba mtu ambaye anakuwa mke ni mwanamke, yani jinsia ya kike. Lakini akasema sio kila mwanamke ni mke, kwa hiyo sio kila mwanamke anaweza kuwa mke. Kwa hiyo ni wachache by the way. Hapa sasa wanazungumzia uvumilivu, upside and downs, yani wanazungumzia vitu vingi sana. Mwingine akasema wakati umetimia, na mwingine akasema chombo ya fundi hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Akasema happy anniversary. Mwingine akaja akacomment vimoja vya makopa, Ruby akajibu. Mwingine akasema happy anniversary to you, Allah aendelee kuwatunza. Mwingine akaja akacomment akasema happy anniversary Mr and Mrs Manara. Mwingine huyo akaja akacomment akasema nikajua Bugatti kaoa tena. Ha, kidogo nilitaka kuanza kumchamba. Happy anniversary, Mungu awape miaka 100, tunawapenda. Mwingine akasema haya, mke ambaye ameweza kuvumilia gubu la Haji ni wewe Ruby. Kweli kila mmoja huwa anazaliwa na pacha wake. Ameoa wanawake kibao, wote walishindwa kukaa naye. Lakini huyu akaendelea akasema sasa si wa chini ya mti tulokopatia elimu tumeelewa Manara tu, eti wife yetu Manara kafanyaje? Haya, mashallah, Allah azidi kuwasimamia, wape maisha marefu yenye furaha na amani kwenye ndoa, mzidi kupendana mami and daddy G. Akasema lakini kama si unayopitia kwenye ndoa ni magumu, usije siku moja ukaja ukatuambia ulikuwa unapitia magumu na unalazimishwa kufanya haya yote. Ruby, ukute tu yanatoka kwenye moyo wako. Anyway, mashallah, Allah ailinde ndoa yenu na awajalie subra, uvumilivu na maelewano daima. Amen. By the way, comment ni nyingi, yani nikisema nidondoke na comment zilizo kwenye page ya Ruby pamoja na Haji Manara tutalala hapa, lakini itoshe kusema hivi, wameupiga mwingi. Mwaka mmoja sio mchezo. Kwa hilo gubu ambalo mke mkubwa wa Haji Manara alikuwa anasema pamoja na Rushaina, mimi nasema Ruby ameweza na ameweza tena, maana yule mwanamke wake wa kwanza yule Mtanga, yeye mwenyewe alikuwa anadai kwamba ananyanyaswa. Rushaina naye akasema hayo hayo, lakini Ruby ndiye mwanamke pekee ambaye ameweza kumvumilia Haji Manara. Kwa hiyo mimi nasema huyu ndo pacha wake wakufa na kuzikana. Si tupo mitandao, si hii Instagram hii, wananzengo wamejaa kila mahali, kila kona, wambea wapo kila mahali. Kwa hiyo tutajua tu ukweli, huwa anapigwa kweli au ni maneno maneno tu au ni vile vikofi tu. Unajua kuna vikofi afu kuna kupigwa.